Hii ni dalili ya kwamba tunaitaka mechi.
Hem, tuzungumze kwanza hiki ambacho kimepangwa kufanyika leo kuanzia hapa Buguruni kule Mombasa kwa maana bomba mbili na Kiwalani, maandalizi na vitu vyote vipoje katika maeneo yote hayo?
Maandalizi yamekwenda vizuri. Hapa kilichobaki wanasubiri sisi tukafanye balaa kubwa.
Ukiangalia namna ambavyo wanahamasa leo wamekuja ni tofauti President. Shazoea akija kama wajikunyata kunyata hivi, lakini leo tangu wamefika sasa karibia masaa mawili kama si moja na nusu, wanaimba, wanacheza, wanahamasisha, wameenda barabarani, wamerudi, wako hapa. Mzuka ni mkubwa sana.
Hii ni ishara kwamba watu wanaitaka hii mechi. Ndio maana umeona mzuka ni mkubwa. Sasa hii ni bado hapa tunashtua shtua tu. Tunakoenda huko ndio kuna balaa kubwa zaidi.
Tumalizie kwenye zoezi zima la tiketi, wale ambao wanatufuatilia hapa sasa hivi.
Ya, msafara wetu wa hamasa umeambatana na wauza tiketi. Kwa hiyo yote ambaye anahitaji kununua tiketi, akiona msafara wa hamasa asimamishe anunue tiketi.
Ubaya ubwela President.
Baya ubwela.
Haina noma. Bwana, huyo ni msemaji kwenye mashindano yake
Bwana, hao ni mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambao wamefika hapa Buguruni kwa ajili ya kuanza hamasa ya kuelekea mchezo wa kimataifa dhidi ya Bravos ya Angola, na anaambiwa mashabiki hao unawaona wengi wakiwa wametoka katika mechi ya Pamba Jiji kule Mwanza. Wengine wakifika saa 7 usiku, wengine wakifika saa 3. Na huyo ni semaji ambaye ameungana na kikundi hichi cha hamasa kucheza. Anayakata mayenu kuwahimiza mashabiki wote kuelekea mchezo wa kimataifa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Bravos kutoka kule Angola, ambao nimepewa taarifa wanawasili leo majira ya saa 7 mchana katika uwanja wa kimataifa. Mashabiki hao Mikoi Kisugu